Lakini hawakuniambia watu watakuja wengi hivi. Eh? So mimi nashukuru sana. Tumetumwa hapa na Rais William Ruto. Yeye ndiye ametuambia tukuje hapa ili tuone mahali hii barabara yetu imefika. Mnajua ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilituanzishia barabara nyingi sana, lakini matatizo ikapatikana hapo njiani, barabara nyingi zikaanza kukwama kwa sababu ambazo sio za hazingeweza kuepukuka. Barabara nyingi zikakwama, sio tu hapa Nyeri, katika sehemu nyingi za Kenya barabara zikakwama from 2019. Barabara hii imekwama kutoka 2019. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Haijakwama jana, haijakwama juzi, imekwama for 6 years from 2019. Na wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta pesa ya kufufua hii barabara, kukatokea ule ugonjwa wa COVID-19. Uchumi ukaharibika kwa sababu hatungeweza kutoka kwa manyumba yetu, hakuna biashara inaendelea. Even tax collection went down because there are no businesses, their people are not opening their businesses. Kwa hivyo, kwa sababu ya COVID-19 ndio uliona hapo mwaka ya mwisho mwisho ya Uhuru Kenyatta, ile miradi alikuwa ameanzisha ilikwama kidogo, si namna hiyo? Lakini alifanya kazi nzuri sana hapo mbeleni kabla ya COVID. Tupigieni Rais Uhuru makofi. Si namna hiyo? Wakati Mheshimiwa William Ruto amechukua nchi baada ya uchumi kufungwa na COVID, sasa uchumi ulikuwa katika hali mbaya, shilingi ya Kenya ilikuwa chini, bei ya vyakula ilikuwa zaidi, unga ilikuwa 250 huko packet ya kilo 2. Inflation ama vile bei inaongezeka ilikuwa inaongezeka haraka haraka, and because of that rais angeweza kuanzisha hizi barabara immediately. Alifaa kwanza ateremshe bei ya unga, si namna hiyo? Alafu baadaye adhibiti shilingi ya Kenya, ndio bei ya maisha ama gharama ya maisha iweze kupungua. Mumeona ya kwamba katika miaka 2 imepita sasa, petroli ambayo ilikuwa imetoka shilingi 217 imeteremuka, imeteremuka, imefika 160 something, na itateremuka hata zaidi kwa sababu ya ile mikakati Rais William Ruto ameweka kudhibiti uchumi wa Kenya. Na kwa sababu sasa uchumi umekuwa thabiti kidogo, mimi nimekuja hapa na habari njema. Habari njema ni kwamba sasa kwa sababu uchumi umekuwa thabiti, hii barabara yetu inaenda kukamilika immediately.